Toka wapi? Nimekuja kwenu sijamkuta mtu. Alejandro yuko wapi? Sijui alipo. Ah, hujui au sio? Humu ndio mnaeka nini? Tunaweka vipodozi. Sasa hii ni chini. Tambarare au kwa jina leti simu. Naomba simu. Mimi waga siongei mara mbili unajua. Sawa. Mmoja alikuwa mtoto msomi sana. Ah, tembea. Hauna hela. Tembea. Mikono juu. Ah. Kimbia.
Ama imekuwa kama bahati bwana kukuta hapa. Mimi bwana kila kikuona wewe bwana kupenda kusisikia kusema jambo tu. Yaani huko kuna tukio limetokea la ajabu sana hapa, sijapata kuliona hapa kijijini kwetu. Ya, wewe staff wa mtaa huu kumekatwa hapa. Yaani hujui kama dada yako, yule dada yako mdogo wako, maana nyinyi mmefanana kama kunde.
Sikiza, usiniletee comedy. Niambie kitu kinachoeleweka basi unajua.
Mimi sikwambii comedy, nilichokiona ni cha kweli tupu, kwa sababu ninachokiona wewe ni mdogo wako, ndugu yako kabisa wa damu yule. Mimi kimeniuma sana. Hivyo kukutana na wewe hapa imekuwa kama bahati. Wanambaka ndugu yako. Ya.
Wanambaka dadangu mimi.
Dada yako. Yule mpole mpole yule.
Sikiza, una uhakika na unachokisema au? Kama nikienda nikikuta tofauti natoa tumbo hilo.
Sina uhakika lakini nimeona.
Wewe mbona unalia? Unalilia nini? Sina kuuliza unalia. Eh?
Baba, kuna watu hawajanifanyia kitu kizuri.
Unasemaje?
Kuna vijana wamenifanyia kitu sicho.
Ndio nini sasa? Eh?
Baba, wamenibaka.
Wamekubaka?
Ndio.
Eh, usiniongopee mimi. Hata mimi unanidanganya. Mtu anabakwa mtu mzima kama wewe. Mtu mzima wewe unabakwa mtu, usiniongopee. Sema umetaka wewe. Tania unanitania hata mimi. Mambo ya umalaya malaya, nyinyi vijana wa sasa hivi mkoje? Wewe usidanganye.
Mbona wananitusi? Kuna mtu anayependa kubakwa?
Zako wewe. Sikilize dada yako. Mama yenu kishakufa. Angalia nywele. Nywele.
Baka. Yaani najuta kuzaliwa na mtu kama wewe. Wewe mtu gani usiokuwa na fadhila, usiokuwa na haya, usijua vibaya. Kila kukicha mzee wa pombe, kwa sababu gani uko hivi? Una akili kweli wewe?
Eti unanitukana.
Nisikutukane vipi? Una thamani gani na ulevi wako?
Ana haula. Chana na mimi.
Siwezi nikakuacha hata siku moja.
Chana na mimi.
Thamini na mtu wako. La haula wala quwata. Na hichi nini? Nini?
Wewe ndio unaambukiza mambo.
Yaani wewe ndio sababu kubwa mzee wewe. Usingekuwa unathamini pombe hawa watoto ungewathamini.
Sikiliza kwa malaya mkubwa wewe. Wewe unafanya umalaya siku zote hapa, mimi sisemi wewe mlevi, mlevi mimi, mlevi mimi.
Kwa malaya nao kutokuwa na baba. Na kuanzia leo ukiniona tia mguu wangu hapa niulize.
Tukane kirejeleze tutakukomoa hivi.
Wewe thubutu kunipiga na kukuapa hapa.
Naogopa. Inga sasa ningekutia kwa tofa. Changa chenu mchunga.
Baba, lakini nini?
Baba kafanyaje? Naweza kupiga tofali. Niletee ndo wazimu hapa.
Amenichosha, lazima kuchosha. Unafikiri pale maisha mnaishi mazuri?
Yaani mimi mdogo wangu asikii la mtu. Ehe. Wewe ndo shangazi yake Maya. Ukisikia mwingine photocopy. Nimekuletea mashtaka ya mwanao. Kaniburutisha kila kitu hapa nilipo. Mkoba, simu, kila kitu mpaka nguo zangu za ndani.
Yaani mtoto sio na maisha gani? Hata simuelewi. Unajua nimemchoka. Yaani nimemchoka sana huyu mtoto, sio siri. Mimi mwenyewe hapo kwangu mimi simtaki kumuona. Kwa mambo yake hayo hayo.
Shangazi. Unajua dada, yani mdogo wangu nikawa jipu. Unajua jipu, yani haya mashtaka utaletewa kila siku. Mimi nimeongea nimechoka, nimemwacha. Labda shangazi yake atakuelewa.
Atanielewa na nini? Kila siku mimi naongea naye, kila siku naongea naye.
Haya ndugu zangu, mimi nilikuja kusema hilo tu kwa Elini. Haya, karibu. Haya.
Ndugu yako huyu atakufa kwenye mikono ya watu huyu.
Natamani nimgawe, kanichoka nimefika nikaa hapa. Mwenyewe tu ananizibuaga itakuwa kizazi.
Mambo yenu ya Mungu sio siri wanangu, mimi yaka imenichosha.
Baba yake alivyomlea.
Bwana vipi?
Hadi.
Jua kali shenzi sasa hivi.
Ya kweli. Oh, sambusa. Njoo. Zinauzwa hizo? Za leo. Za leo.
Tamu. Ah, mwanangu njaa shenzi leo.
Kula.
Changamka babu vipi?
Sasa.
Message.
Oa. Tembea.
Hela yangu iko.
Hela.
Chukua dada yako.
Hela yangu iko wapi?
Wewe uliza mtaani kote hapa unanijua mimi nani?
Sasa mimi nikusaidie nini?
Anasemaje?
Naombeni hela yangu.
Wewe. Leta simu.
Simu ya kwangu.
Wewe. Ah, tembea.
Nige simu yangu.
Sepa.
Naomba simu yangu.
Kimbia.
Mwizi! Hivi mami alikuja kualikia ni shughuli?
Ah, jaji hata kutualika.
Ajaja mami na yeye jamaa Mwajuma.
Basi leo atapita. Mimi alikuja jana nyumbani. Kaniambia beseni la mdogo wake. Yule mdogo wake sikajifungua.
Ana hela hiyo.
Ana hela hiyo? Ana majeshi yule.
Wewe unaenda?
Za saizi. Nawasalimia.
Kwani salamu lazima?
Hatutaki.
Yaani sasa hivi wananuka hapa mtaani.
Kaka yao, yeye mwenyewe na baba yao.
Tatizo yule mzee wao anawaendekeza.
Anawaendekeza kitu gani?
We mzee kama yule ashindwe na mtoto wa kike, si anamchukua yule anampeleka huko polisi akakae mwezi mzima, adabu itamkaa yule.
Kama vipi atampeleka majirani?
Ah, mimi nahisi wanakula kwa kupitia yule.
Ah, we subiri utaona atapelekwa tu.
Mwenyekiti tumechoka. Wewe ndio unaifuta maradhi mwenyekiti. Kila siku matukio hapa mtaani hayaishi. Na wewe unafuta maradhi unaangalia tu mwenyekiti mambo yanaendelea hapa mtaani.
Anajua vizuri watu tunavyonyanyasika.
Tatizo nini?
Sio kama hujui tatizo mwenyekiti, wewe ndio unajua matatizo.
Wewe bwana, wewe tatizo. Wewe umezidi sana kuleta mambo yako ya siasa. Siasa zilikuwepo tangu enzi za Nyerere. Sasa hivi ni kati za kweli na uwazi.
Ndio.
Unachoongea basi kwa cha kweli na kinatekelezeka. Hebu fanya mambo yalikuwa mambo. Wakina mama maona kuja na tele zao miguuni hapa hawana. Sasa wewe unasema mambo tumefanyaje? Tusikilize tunachosema bwana.
Nyinyi mmekuja kwangu mimi. Kama mmekuja kwangu mimi, hili swala tutayamaliza.
Tumechoka.
Alafu
Wewe mzee, wewe hiyo ndio tabia.
Hatukubali mwenyekiti, hatuwezi kukubali, tunaonewa bwana.
Mimi mwenyekiti wenu jamani. Mimi mwenyekiti wenu haifai kabisa, hata hivi haifai kabisa. Mimi nimekwambia nitakwenda kwa baba yake.
Kasema mwenyekiti huyu sijui kufanya mambo yake ya kibwekebweke kila siku.
Tusipoenda. Hey.
Sasa tunakutuma uende, na usipokwenda safari hii tuturudi tena hapa.
Mimi nendeni.
Hey, unanijua kama nitoka nyumbani.
Mimi nendeni.
Tutafanya tunachokijua sisi.
Nyinyi nendeni kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wenu.
Mimi mwenyewe nimechoka vile vile.
Matatizo. Watu tuli hatulali kwa ajili ya mtoto huyu. Anatutia shida kama nini huyu.
Umesikia? Sikiza mzee.
Karibuni baba. Naam, nakusikiliza baba.
Habari zako za kutufuatilia ujue sisi hatupendi, umeelewa mzee?
Fuatilieni nini baba mimi?
Fanya masuala yako, umeelewa?
Kuelewa sana.
Wewe mjui huyu?
Mimi huyu mimi namjua.
Unamjua eh?
Namjua.
Unamjua huyu nani? Mwelezee kwa.
Nisikize, haina haja ya kujielezea sana. Wewe mwenyewe unanijua mimi nani, sawa?
Mimi nakusikiliza.
Habari zako za kufuatilia fuatilia hizo tumekuchoka. Wewe nani kwani?
Mimi sikufuatilia mamangu, mimi sikufuatilieni.
Mbona unaongea ongea?
Mimi jamani mlikufanyeni nini lakini?
Unajiita mwenyekiti au sio?
Mimi ndio mwenyekiti wenu wa mtaa.
Ah.
Sikiza mzee, umesikia?
Sasa baba, sasa sio hivyo yani sasa mimi nimekufanya nini sasa?
Takutoa jicho mzee, umeelewa? Mzee sikiliza, takutoa jicho mzee.
Nimekufanya nini? Nimekufanya nini mimi? Nimekufanya nini?
Kama utafuatilia mzee, umesikia?
Mimi nimekufanya nini baba? Nisamee bwana, nisamee bwana.
Kama utafuatilia mzee, umeelewa mzee?
Nisamee, samahani lakini mimi nakuheshimu sana baba.
Ukiona sura hizi uziheshimu, umesikia mzee?
Mimi nakuheshimu kweli yani. Samahani sana jamani. Mimi wanangu mimi mtu wa serikali lakini mnanifanya hivi jamani.
Sasa sikiza nikwambie.
Nakusikiliza.
Ili onyo nakupa.
Ndio.
Popote utapoona sura hizi mbili, yani popote pale,
Ndio. Sawa.
Au nikukate kidole?
geuza njia, tambaa.
Sio hivyo baba, mimi na nini nimekisha kusikilizeni, nimekueleweni jamani.
Toa kidole.
Da? Jamani sasa hivi jamani vijana kweli wamechanganyikiwa. Hawaogopi hata serikali. Mimi si mtu wa serikali, mimi wanataka kuniua tu jamani. Hapa nilipo kanichangana kweli, akili yote hapa hata ipo.
Oya wewe. Puka puka. Puka puka. Unanisikia au nisikii? Nikufuata wewe. Unanisikia au nisikii? Au jeuri? Vipi nini unayaelewa yanayofanyika ndani hapa? Uyaelewi unayoyafanya hapa mtaani kwetu? Mtoto wako
Wewe mtu mzima kuna taratibu zake. Sasa unamtangazia nani hapo? Oh, sijui mtoto kafanyaje. Wewe sheria usijui wewe na ndio kiongozi.
Mtoto wako hapa mtaani anakaba. Mtoto wako anakula vitu vya watu. Mtoto wako yani anafanya mabalaa na wakaba kaba watu. Mimi usiniite jina la mwenyekiti. Zungumza unazungumza nini? Nisikilize. Sikilize swala nalokwambia mimi ni la mtoto wako. Kama wao wanataka kuniletea jeuri, mimi wewe bwana uniwezi kwa lolote.
Enda polisi mshike huyo mtoto mpeleke kule. Leo hoja alifanya na basi baba yake.
Nasema hivi, wewe unitishi kwa lolote bwana. Unitishi kwa lolote.
Kulewea wewe.
Usinitishe kwa lolote bwana.
Nakwenda kukulewea kwa sababu huna adabu wewe.
Wewe mtu wa kumtuma mtoto wako mtaa huu anatukana tukana watu wote. Wewe unaniweza mimi wewe? Uniwezi kwa serikali wala kwa uchawi. Uniwezi kwa serikali wala kwa uchawi wewe. Mimi Mandondo kapiga jiwe hapa lakini ni midunda. Wewe uniwezi kwa kila kitu. Msili anazaliwa hapa, mimi nazaliwa hapa. Mohamed Ali anaanza ngumi, mimi nimeshakuwa tayari. Bakola zinaanza kupigwa, mimi kutoka kule Kilwa, mimi nishakuwa mashuhuri. Kwa nini bwana?
Nipe soda. Ela nini? Wewe uliza mtaani kote hapa wananijua mimi nani? Mimi staff wa mtaa wewe.
Ndugu yangu. Ni nini sasa kujificha hivyo rafiki yangu?
Ah, mna mambo mengi. Unajua tena maisha.
Eh.
Mambo mengi niambie. Za siku.
Ah, kama kawaida.
Upo. Hapa hapa.
Hapa hapa.
Karibu aisee.
Ah, vipi mdogo wako yupo?
Nani ndugu yangu mimi Maya? Huwezi kumkuta sasa hivi. Kaenda kuzurura huko.
Huyu ndugu yako hivi unaishi naye vipi?
Yaani nikwambie kitu. Unaambua siku zote tikiti bovu liko shambani kwako. Ukisema ulichuma ulitupe, kuna lingine litakuja litauza, utachoma, utatupa, utachoma, utatupa. Mwisho wa siku unamaliza shamba zima.
Yaani ingekuwa ina uwezekano yule mzee angalau aje duniani aangalie angalau kwa muda mfupi tu mdogo wako anachokifanya. Sidhani kama angeridhika na hali hii, kwa sababu mzee wako kahangaika sana yani kwa ajili yenu nyie. Alafu leo hii akuwa mambo mengi kama haya. Da, ndugu yako siku hizi mporaji, akienda dukani alipi. Eti anajiita nani, sijui kuna jina lake anajiita
Hilo jina lojitundika safu mtaa.
sijui staff wa mtaa.
Ndio hivyo nafikiri mimi nafanyeje?
Umemaliza? Naongea na umemaliza? Hivyo mwanaume au dada wewe? Mtoto wa kiume unakuwa na sifa za umbea umbea, rafiki yangu, unaacha kutafuta hela. Asa nisikize nikwambie.
Maya acha basi.
Tulia, siongee na wewe. Mimi naitwa Maya D. Ukipenda unaweza kaniita staff wa mtaa, sawa? Nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani kaa mbali. Hii namba chafu, kaa mbali. Kaa mbali. Sijui unanielewa boya. Siku nyingine nini? Sinaongea na wewe au? Ah, tembea.
Nitaongea hapa kitu hiki kimoja, au sio? Mimi nakuona mimi hapa kila siku, afu niko natamani sana kupata muda kuongea na wewe, umeona? Sema leo imekuwa bahati, unajua nimekuelewa sana, unajua. Umeona? Nimekuelewa ni mpaka basi.
Mimi nimekuelewa. Ila wewe unaponamba umenielewa na mimi pia nimeshakuelewa ulichomaanisha maana kunielewa. Ila kuna kitu kimoja. Sidhani kama wewe mimi unaweza ukanifaa.
Sasa kivipi kwa mfano?
Jinsi ulivyo hivi.
Wewe sikia nikwambie. Kwa hivi jinsi nilivyo hivi, usikutishe, mimi niko vizuri. Unifahamu? Sema tu leo nimeamua tu kuvaa hivi. Mimi niko vizuri. Mimi nikiamua kukufia nakufia. Yaani mtaa huu mtaa wote wanajua mimi nani.
Wewe ukiamua kupendeza unapendeza na kwa uko fresh.
Mfano mdogo, angalia kwanza simu natumia. Za bei gani? Za bei gani simu?
Kweli uko vizuri.
Mimi niko vizuri. Unifahamu? Alafu na mpango nikutafutie simu zaidi ya hii hapa. Umeona?
Oya wewe. Vipi hapo unakaa na sister yangu kama hivyo vipi?
Sita vipi?
Mbona unakaa na sister yangu vipi kama hivyo? Alafu usiniambie habari ya vipi unajua?
Maya nini lakini bwana?
Njoo hapa.
Kwani kuna nini?
Naomba uniache na dili na huyu huyu mbugira mbugira. Hi!
Na mimi
Alafu na bonge la tambo, naomba tambo hilo.
Maya bwana, hebu mwache bwana.
Lete simu.
Maya hebu mwache bwana.
Naomba uniache kwenye maamuzi yangu, sawa eh? Lete hilo begi.
begi la kwako.
Oa blaza. Nipe begi hilo. Nyumbani. Twende nyumbani na Ona kaka tuna hapo sana eleweki.